Habari za muda na wakati kama huu, ni mimi Zuchu kutoka PMTV2, mtangazaji wenu. Hapa tumeweza kupata taarifa ambayo ni ya huzuni kidogo. Majira ya saa 4 asubuhi tumeweza kuona kupitia mitandao ya kijamii watu wakishare taarifa mbalimbali za msanii wa Bongo Flava ambaye si mwingine anaitwa Spark kuhusiana na kwamba amefariki, jambo ambalo watu wengi limekuwa kama mshtuko na kutokuwa na sitofahamu, pengine labda tunahitaji kujua zaidi, labda pengine alikuwa anaumwa au vipi. Yani imekuwa ni taarifa ambayo ni ya huzuni, na japo wanasema kifo ni safari ya kila mtu na kila mtu kila nafsi itaonja mauti. Watu wengi imetugusa kama mashabiki, lakini pia kama Watanzania. Hivyo basi kwa wasomfahamu Spark, Spark alikuwa ni msanii wa Bongo Flava ambaye alishirikiana nyimbo pamoja na Madee, Tundamani, yani Peripoti ilikuwa kama hit song, lakini pia Usiniache aliimba pamoja na Chidi Benz. Kifo hichi kimekuwa cha ghafla sana. So mimi sina maneno mengi sana, ila tu tutaenda hewani hapa kuweza kumsikiliza ndugu yake marehemu ambaye ni mdogo wake anasemaje, ilikuwaje, alikuwa anasumbuliwa na nini, kwa sababu imekuwa kama sitofahamu nyingi kutokana na status ambayo ya mwisho aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa WhatsApp. Hebu tuende tukamsikilize ndugu yake marehemu ambaye ni mdogo wake anasemaje.
Safi tu, kwema.
Kwema. Mi naitwa Zuleha,
Sawa.
mtangazaji kutoka PMTV.
Sawa, ndio.
Kama utojali, tumeweza kuona kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii wa Bongo Flava ambaye ni kaka yetu, tunaweza kusema Spark ameweza kupoteza maisha.
Ndio.
Pengine kama mtu wake wa karibu, tulikuwa tunatamani kuweza kusikia chochote kutoka kwenu. Pengine tungependa kufahamu jina lako, maana nimepewa hii namba.
Okay, mi ni mdogo wake Spark, naitwa Muksi.
Okay, Moxie.
Hapa ndo tumekuja monchwari kuhakikisha mwili, kuona mwili wa marehemu. Lakini marehemu toka juzi jana alikuwa mzima kabisa. Alirudi tu nyumbani jana akakaa kwenye kochi, ni usiku ilikuwa. Akakaa kwenye kochi ndo hakuamka tena. Yaani wamekuja tu kuita asubuhi kuona huyu mtu mbona kakaa muda mrefu toka usiku. Ana kawaida hiyo kukaaga, akirudi kukaa anafanya mambo yake, akaa mpaka saa 7 saa ngapi, then anaenda kulala, lakini akarudi hajaingia chumbani. Kwa hiyo aliishia sebuleni tu, kakaa kwenye kochi ndo basi.
Oh, aisee, poleni sana.
Asante.
Pengine kama unavyosema mdogo wake, labda pengine kuna ugonjwa labda before Spark ulikuwa unamsumbua au tu ni wanasema kifo hakina kinatokea tu, hakina muda wala saa. Wewe unasema labda pengine kuna tatizo lolote labda alikuwa nalo before.
Hapana, alikuwa mzima kabisa na alikuwa na projekti zake alikuwa anaendelea nazo.
No.
Hakuwahi hakuwa na tatizo lolote kabisa.
Okay, maana tuliweza kuona kwa sisi wengine ambaye tuna namba yake, tuliweza kuona alishare kupitia status yake ujumbe ambao ndio umesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii like this is the last mission, sijui yani kama hii ndo last mission ya kudanja kasikosea, aliandika kitu kama hicho, kitu ambacho kikawa yani kama watu kimewagusa zaidi, kwa nini marehemu aliandika kitu kama hichi? Ndio maana umeona hata tumeingia hewani ili kuweza kufahamu.
Mengine sijajua, mengine sijatambua kiukweli, na sijaona hata hizo status kwa sababu unajua kila mtu anakuwa nitaweza nikakaa baada ya siku 3 siku ngapi view vitu vyake hivyo, lakini hakuwa na shida, sijui labda ndo kazi ya Mungu tu, mi nasema hivyo, manake huwezi jua, huwezi kujua chochote alichokipanga Mungu, yeye ndo anayejua.
Okay. Yeah, kweli. Marehemu ana watoto wangapi samahani kama hutojali?
Hapa nao wawili.
Na ameoa maybe?
Kuna wa kike
Okay, marehemu alikuwa ameoa?
wawili. Alikuwa na mke wake.
Okay.
Alikuwa na mke wake, lakini mke wake alikuwa ni mgonjwa mgonjwa, sasa amerudi kwao. Sasa anamuuguza mke wake huko yeye anaendelea yani mke wake alikuwa kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo yeye alikuwa anamuuguza, ila watoto wake alikuwa anakaa nao yeye Spark, anaendelea kuwalea pamoja na kumuuguza mke wake.
Okay. Ratiba za mazishi zikoje? Pengine tungependa kufahamu sisi wanahabari. Au bado
Kwa hapa ndugu ndo wanafika fika, bado mamake yuko Mombo huko hajafika bado. Babake yupo hapo naye ametoa tu nani kwamba tuendelee kwanza kukaa hivyo, atatupa yeye nani
Okay.
feedback inakuwaje.
Oh, kwa bado haijajulikana maiti kama itafikia nyumbani au itasafirishwa, si ndio?
Bado.
Okay. Mtoto wake ana umri gani samani? Watoto wake yani wa kike pengine tungeweza kufahamu.
Ni wadogo bado.
Okay, kama umesema alikuwa ni mke wake anakuumwa, alikuwa naye pia anawalea watoto.
Kuna mmoja mkubwa ana miaka 8, ila huyu mwingine ana miaka 3.
Na okay. Basi sawa kakaangu. Umesema unaitwa nani? Nimesahau kidogo.
Naitwa Moxin.
Moxin. Basi sisi kama PMTV tunatoa pole kwenu. Hivyo Mwenyezi Mungu awatie nguvu kama familia. Na nashukuru sana kwa taarifa ambazo umenipa, na kama ikiwapendeza zaidi basi mtaendelea kutupa taarifa kwamba utaratibu ukoje na sisi tukaweza kumwaga ndugu yetu.
Haya, haina tatizo.
Na shukrani sana.
Asanteni sana.
Na haya. Nadhani wote tumeweza kusikia alichokisema mdogo wake Spark ambaye ni Muxin, amejitambulisha kwa jina hilo ya kwamba marehemu mara ya mwisho alirudi usiku. Baada ya hapo akakaa, alikuwa haumwi chochote wala asumbuliwi na chochote, alikuwa amekaa zake kwenye kiti amejiegesha anavyosemekana, like ni kawaida yake mara kwa mara kuweza kupumzika kwenye kiti. Lakini safari hii marehemu hakuamka tena baada ya kulala hapo. Lakini mengineo zaidi kwa kuweza kutufuatilia hapa hapa PMTV2, basi tutaenda kukuhabarisha. Tunasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun, kila nafsi itaonja umauti. Kwa more updates basi hakikisha tu umesubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili pale tu tunapoenda kukupa taarifa zote za msiba basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuona au kuweza kufahamu mengi zaidi. Nishukuru sana kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akubariki.